Anasema huyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, je, yafaa kuinua mikono baada ya swala ya faradhi?
Alhamdulillah, mtu kama maliza sala faradhi, amesali na amemaliza nyiradi ile, baada ya kumalizia kila kitu nyiradi, kwamba dua haina shida. Baadhi ya ulama wanakubali, baadhi ya ulama wanakubali, umeelewa? Lakini dua sehemu ya halisi na nasara inatakiwa atahiyati ya mwisho kabla mtu hajatoa salamu. Hii imekuja hadithi ya Abubakar ndefu, takiwa mtu aombe Mungu kabla salamu, kabla hajatoa salamu mbili, hapa na sehemu yake. Lakini imekuja hadithi Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Kwa lugha gani Sheikh hapo?
lugha ya Kiarabu au juu lugha ya Kiswahili, lugha yote mojui, sio unasoma kwa ndani.
Ndani ya swala.
Yuko hadithi anasema katika dua ambayo Allah anakubali dua baada duburu salawat almafruḍa, baada mwisho wa sala ya fardhi. Sumera vizuri, hadithi sahihi. Baadhi ya ulama wametafsiri dubur ndani ya sala kabla sala hajaisha, na baadhi wasema hapana, hata baada sala kuisha. Ni ikhtilaf baina ulama, lakini dua sehemu ya nitakiwa mtu anasali aombe ndani ya sala kabla hajatoa salamu. Hapa mahala pake amethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu baada ameshafanya nyiradi yake shamaliza yeye vizuri, umeelewa vizuri, hata kwamba dua sio hatuwezi kumkataza, maana kishamaliza nyiradi tayari, yuko katika wakati wa mubah open, hatuwezi kumkataza.
Ndio.
Naam,
Afwan Sheikh, hapo ndani ya swala kuna masharti maalum, mpaka maalum kwamba uombe mambo ya kiakhera tu, ya dunia usiombe, ama ndani ya swala unaweza ukaomba hata mambo ya kidunia?
unaomba yote, wewe dunia unaishi taka kheri yake, na akhira yuko future yako, lazima uombe. Maana kuja rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Inatosha hiyo.
Naam, naam.
Okay. Maana kama mtu amejaliwa Kiarabu pale akavunja vunja, Allah nipe gari, Allah nipe V8, Allah nipe nini ndani ya swala.